Kuboresha huduma zetu kila wakati ili na sisi tujipambanue na operators wengine na kwa hali hiyo tunafanya vitu ambavyo number one vinaendana na sera za nchi yetu ya kwanza kuwawezesha wananchi wa Tanzania. Hiyo ni moja ya sera za taifa letu, lakini vile vile kuwapatia au kucreate job employment kwa Watanzania, na yawezekana kabisa tukawa ni moja kati ya kampuni ambazo zinazoendesha biashara hii ya betting kuweza kufanya vizuri sana katika employment kwa maana ya kuprovide employment opportunities kwa Watanzania, nafasi za kazi kwa Watanzania. Kampuni yetu sasa hivi ina jumla ya wafanyikazi karibu 140 hivi. You'll be surprised kwamba betting company ambayo inatumia mostly IT kuwa na wafanyikazi wengi sana. Tumefanya vile kwa sababu kampuni yetu sisi ni ya kimataifa na inaangalia norms and standards zilizoko duniani, na kwa kuwa na vitengo vyote muhimu ili mwisho wa siku kuweza kutoa huduma stahiki kwa wachezaji wetu. Tuna a strong, very strong IT team and facilities ikiongozwa na Watanzania. Server zetu ziko hapa hapa katika ofisi yetu tunavyozungumza. Creative team inaongozwa na Watanzania. Watu wa social media na networks wote ni Watanzania. Uongozi wa juu ukiondoa mtu mmoja, waliobaki ni Watanzania. Na sasa leo nimewaletea habari nyingine njema kwamba tunazindua Customer Care Center ambayo ni kubwa kuliko wengine katika uendeshaji wa sports betting. Customer care yetu ya Watanzania ina watu 84 ambao wanafanya kazi 24/7, yani kila siku, wakati wote, muda wowote wanafanya kazi. Na tunafanya hivyo kwa sababu gani? Tunafanya hivyo kwa sababu kwa kuwa sisi tunafanya biashara yetu kwa kupitia simu hizi za mkononi ama kwenye facility zote ambazo zinakuwa connected na internet, hatukutani na wachezaji wetu macho kwa uso. Kwa hali hiyo, kitu ambacho kinacho wafanya waweze kutupata, kuzungumza na sisi, kueleza shida zao na kutatuliwa matatizo yao ni kupitia simu. Hivyo tunalazimika na tumeona kwamba itakuwa ni busara kuwa na customer care center ambayo iko well trained, na ndio maana Watanzania wa kwanza 40 tuliwapeleka Nairobi kwenda kujifunza. Wamekaa kule Nairobi kwa zaidi ya miezi 6 nafikiri, wakijifunza jinsi ya kuhudumia wateja, na hata simu ambazo zimekuwa zikipigwa Tanzania kwanza wanazipokea wenyewe Watanzania hao wakiwa Nairobi. Sasa tumeongeza idadi ile, wamefikia 84 na hawa sasa wapo Tanzania, na leo hii tulitaka tupate muda mdogo na nyie wawakilishi wa wananchi ambao ni vyombo vya habari mkaone customer care center yetu ilivyo na watu wanavyochapa kazi. Tunajivunia hilo kwa sababu katika customer care center ile kuna wataalam vile vile wa IT ambao wanaweza wakaondoa matatizo ya wachezaji wetu, kama fedha imekwama, hajui kucheza, amecheza lakini labda kuna matatizo hapa na pale ya uunganishwaji na kadhalika, ili tuweze kuondoa matatizo yale. Na ndiyo maana ninavyozungumza hatujawahi kulalamikiwa katika kipindi tangu tumeanza tarehe 9 mwezi wa 5 kupata any complaint iliyopelekwa Gaming Board of Tanzania kutokana labda na negligence ama kutokana na mitambo kuharibika au kutokana na sababu nyingine yote, kwa sababu kwetu sisi masuala ya udhibiti na au kwa lugha nyingine compliance tumeyachukulia kwa hali ya juu sana, na ni kutokana na hilo basi tukaona kwamba Watanzania wafahamu kwamba SportPesa ina strong yani tunaita customer care component, tunaichukulia kwa nguvu inayostahili, na hilo pia linatufanya tunajivunia kwa sababu ni Watanzania ambao ndio wanaofanya hizo kazi ambazo tunazozizungumza. Sasa kwa hili naweza nikasema kwamba wachezaji wetu sasa wa Tanzania wanaweza hata wakiwa wingi kiasi gani, tunaweza tukapokea simu zao zote, na tukifika kule tutaona pia facilities nyingine ambazo zinatuonyesha simu ngapi zimepigwa leo au mpaka sasa hivi, ngapi zimepokelewa, ngapi labda zimekuwa dropped kwa sababu gani, na utakuta na tunaweka kumbukumbu ya wanaotupigia simu tangu tarehe 9 mwezi wa 5, tunaweza tukajua nani alitupigia simu mara ya kwanza. Na actually nilikuwa katika moja ya vikao vyetu vya management, nilikuwa nimeomba nipatiwe Mtanzania wa kwanza aliyotupigia simu kwenye customer care center na kazi naye kidogo, tutamtafuta huyo mtu kwa sababu atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alishirikiana na sisi katika shughuli zetu hizi. Hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwamba sasa tunapatikana masaa 24. Nitaomba nizisome hizi namba kama Watanzania wanaotusikiliza labda wanaweza wakazichukua. Hizi ni namba ambazo wanaweza wakatupigia wakati wowote, ni 0764 115588, vile vile 0692 115588 na nyingine ni 0684 115588. Hizi namba ziko wazi wakati wote na ni hotlines ambazo hazitumiki kwa shughuli nyingine zaidi ya kupokea simu ambazo ni kwa ajili ya kushughulikia maswali ya wateja wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru kwa mara nyingine tena Watanzania, hasa katika yale mashindano ambayo tulikuwa tukiyafanya yanayoitwa Shinda na SportPesa. Kesho Mungu akijali itakuwa ni siku ya 100. Tutakuwa Watanzania 100 watakuwa wamepata bajaji kuinua maisha yao. Mimi kwa bahati nzuri nimekwenda baadhi ya mikoa ambako tumepeleka hizi bajaji kwa washindi wetu. Utakuta kwamba hakika wale waliopata zawadi hizi ni watu wa kawaida sana, na wanashukuru Mungu kwamba tumeweza kuinua maisha yao. Maisha yao yamebadilika kabisa. Juzi nilikuwa Lindi, mtashangaa kuona kwamba mtu anavyoshukuru SportPesa utafikiri anashukuru kitu gani? Kwa sababu mbali ya kucheza na kushinda zile tabiri ambazo wanazozifanya, lakini wameweza kubadilisha maisha yao. Kuna watu Sikonge kule anakuambia kila siku anapata 40,000, kwa sababu baada ya kupeleka hizi bajaji huwa pia tunafanya safari ya kurudi kwao kuangalia maisha yao yanakuwa namna gani. Hakika tumeweza kuona kwamba kumbe tumewasaidia Watanzania wenzetu katika kupata grisi ya kuweza kulainisha chuma ambacho watu wanasema vyuma vimekaza. Sasa ni kwa sababu hiyo pia tukaona kwamba tutoe shukurani kwa watumiaji wa simu hasa wa Vodacom. Tuna kitu tunatayarisha kuweza kufanya extension ya program kama hii na taarifa zake tutazitoa mbeleni, lakini kusema kweli promotion yetu hii ya TVS King Bajaji imekuwa ni nzuri sana, imewasaidia sana Watanzania. Na nyie nimekuwa mashahidi kwa sababu mmekuwa mkija katika handover hizi tunavyotoa zawadi, mmekuwa mkiwaonyesha Watanzania kwamba kweli hii kitu inakwenda kwa washindi. Pia nawashukuruni sana kwa kazi kama hiyo.